Tafadhali kumbuka kubofya kitufe cha like na subscribe kwenye YouTube. Pia njoo tupige gumzo pale Facebook na Instagram kwa jina Masimulizi ya Sisimizi. Hujambo rafiki. Wakati uliopita tuliyasikia masimulizi kuhusu Nana, msichana mmoja wa darasa la 7 aliyejipata kwa njia panda bila kujua atakalolifanya. Leo tutaweza kusikia yaliyotendeka. Je, utayari kwa masimulizi? Haya ni masimulizi ya Sisimizi.
Masimulizi ya Sisimizi.
Ninawapenda ndugu zangu na ningependa wawe na maisha bora. Ninamuonea mamangu huruma kwa yale yote yeye hupitia kila siku bila mafanikio makubwa. Ikiwa una uhakika ya kwamba uyasemayo yatafanyika, basi niko tayari kuwa mpenzio. Jirani alitabasamu kwa ukorofi, akapiga densi kidogo huku akimhakikishia Nana ya kwamba angetimiza ahadi zake zote. Jirani alifungua kijikoba chake kilichokuwa kimebeba bunda la pesa, akatoa shilingi 1000 akampa Nana mkononi. Kabla ya kumuaga jirani, alimuahidi Nana ya kwamba angemtembelea siku iliyofuata. Nana alimtazama kwa wasiwasi huku akijaribu kutabasamu. Akaficha zile pesa kwani hakutaka yeyote ajue kuzihusu. Mama aliporudi nyumbani, Nana hakumwambia lolote kwani alijua ya kwamba mama hangefurahia lile jambo. Kama kawaida, mama hakuwa na pesa kwani hakupata ajira, lakini alikuwa amepewa mihogo na msamaria mwema walioichemsha na kula kwa shangwe kwa kupata chakula cha hiyo siku. Usiku wakati Nana alienda kulala, alichunguza kuhakikisha ya kwamba pesa bado zilikuwa alipokuwa amezificha, kisha akalala. Alilala huku akiwaza na kuwazua kuhusu ahadi alizokuwa amepewa na jirani. Asubuhi kulipokucha, mama aliondoka kwenda shughuli za kawaida. Nana naye alifanya kazi zake kwa haraka, akawalazimisha ndugu zake walale, kisha akaketi kitako kwa hamu akimsubiri jirani. Muda si muda, mlango ulibishwa. Nana akaruka kwa furaha, akaufungua mlango na kumuona jirani huku amebeba mkoba uliokuwa umejaa chakula. Nana alimkaribisha jirani nyumbani, lakini jirani akamwambia badala ya kuingia kwenye nyumba, wapeleke chakula jikoni ambako kulikuwa ni chumba kingine kando na nyumba. Walipokuwa mle chumbani, jirani alimkaribia Nana, akamkumbatia, akaanza kumpapasa mwilini kote huku akisema, "Je, waona najua kutimiza ahadi? Nisemalo mimi hutenda. Leo ningependa tupendane, kisha kesho nitaleta mavazi ya kila mtu." Kabla ya Nana kusema lolote, jirani alimsukuma hadi sakafuni huku akizivua na kuzirarua nguo za Nana hadi zikawa mararu. Alimuamuru asiwike wala kutoa sauti yoyote, kwani basi hangenunua mavazi, chakula wala kuwajengea nyumba ya ghorofa. Nana alikimya na kutulia kama maji ya mtungi kwa woga. Machozi yalianza kumdondoka kwa uchungu aliouhisi. Alipojaribu kwa sauti ya chini kumuomba jirani awache kumuumiza, jirani hakuona huruma wala kusikiza lolote, ila aliendelea na shughuli zake hadi alipotosheka. Punde si punde, jirani alisimama, akavaa nguo zake, akamsaidia Nana kuvaa zake kwa haraka, akamwangalia Nana kwa uso akamwambia, "Usimtajie yeyote yaliyotendeka leo. La sivyo, nitachoma nyumba yenu usiku wa manane mkiwa usingizini." Nana aliketi sakafuni akiwa ameyakumbatia magoti yake kifuani, Huku akilia kilio cha uchungu na majuto. Hakujua alikaa pale kwa muda upi, lakini aliposikia sauti ya mamake alisimama kwa kasi na akaanza kutayarisha chajio. Mama alipouona ule mkoba uliokuwa na chakula alishangaa, akauliza chakula kilipokuwa kimetoka. Nana kwa kusitasita akasema ya kwamba Msamaria mwema asiyetambulika alikuwa amekileta. Tangu hiyo siku, Nana hakumuona wala kumsikia yule jirani. Baada ya wiki 3 hivi, Nana alianza kuumwa tumbo na akagundua ya kwamba wakati mwingine akila chakula alikuwa anatapika, lakini baada ya muda mfupi uchungu ungepungua. Hakuona haja ya kumweleza mama, kwani alidhani halikuwa jambo la kutatanisha wala kutia wasiwasi. Siku kadhaa zilipita tena Nana akahisi vivyo hivyo. Akasokotwa na tumbo kisha akatapika. Kwa kuwa mama alikuwa hajaondoka, alimhoji na akagundua kwamba Nana alikuwa na shida iliyohitaji daktari. Mama alitembea moja kwa moja kilomita 2 hadi kwa rafikiye aliyekuwa daktari. Alimpa habari kisha wakaambatana hadi nyumbani mwa kina Nana. Mama alienda jikoni kutoa mihogo iliyokuwa jikoni na kumwacha Nana na daktari kwa muda mfupi. Daktari alimhoji Nana kuhusu mengi, akamfinya tumbo kidogo, akamtazama usoni, hatimaye akamuuliza, "Je, Nana, kuna mwanamume yeyote ameuguza mwili wako? Tafadhali nieleze ukweli. Kwani tukienda hospitalini nikipima nitajua mengi sana. Hakuna mtu atakuumiza ukiniambia ukweli. Kama mtu amekutishia usiogope. Niko hapa, nitakulinda." Nana aliangua kilio alipojaribu kumweleza daktari yote. Daktari alimwambia, "Nana, jirani alipofanya lile tendo alikupachika mimba." Mama aliyekuwa mlangoni aliweza kuyasikia yote, kwani alikuwa amerudi kuleta mihogo kwenye nyumba. Papo hapo alikishika kichwa chake akaanza kuyagongesha miguu yake sakafuni huku akilia na kusema, "Nana, oh mwanangu, mbona haya yamekukumba? Mbona?" Nana alimkumbatia mama na wote wakalia pamoja. Daktari aliwatuliza, akawaeleza kwamba tendo lililokuwa limetendwa na jirani lilikuwa ni kosa na hatia kubwa. Daktari alizidi kusema ya kwamba lazima wangeenda kwenye kituo cha polisi kushtaki yule jirani. Bila kusitasita, wote waliondoka wakaelekea kwenye kituo cha polisi. Januari mwaka huu, Nana aliweza kurejea shuleni baada ya kujifungua. Naye jirani alipatikana na hatia na kuwekwa kwenye jela kwa lile tendo mbaya alilolitenda. Nana aligundua ya kwamba asiyekupenda kweli hakuthamini. Masimulizi ya leo yametamatia hapo. Kutokana na haya masimulizi, je, umejifunza nini? Mimi nimejifunza ya kwamba afriti hasitiki. Tafadhali mweleze mwenzako na pia mzazi wako ambacho umejifunza. Kwa heri, tuonane wakati ujao. Uwe mwema kwa watu, wanyama na mimea inayokuzingira. Kwa heri kwa sasa.
Tusikize kwa makini masimulizi haya, yana mafunzo, mwongozo, mwelekeo hapa. Tusemezane, tufunzane, tuwe waangalifu. Tupendane, saidiane, tuwe waaminifu. Tusikize
Simulizi ya Sisimizi.